Kwa matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Mambo ni aje mwana Magic World TV, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile muda huu utakuwa unakifanya. Yes, siku ya jana moja kati ya kitu ama tukio ambalo limetrendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni tukio ambalo amelifanya moja ya designers wakubwa hapa Tanzania, nikimzungumzia JM International Collection ambaye ni mwandaaji wa suti na mastaa wengi sana watu maarufu wamekuwa wakivaa suti kabambe kutoka kwake. Sasa kuna correction ya suti mpya ambayo alikuwa akizindua siku ya jana na alialika mastaa mbalimbali ambao walifika hapo na kuinogesha sherehe yake. Mmoja akiwa ni Miss Tanzania wa 2006 Wema Isaac Sepetu pamoja na chibaba wake Whozu. Wakiwa hapo walifunguka mengi, haya ni baadhi.
Naam, wapenzi watazamaji, tuko hapa kwenye ufunguzi wa duka na nimepata kupata bahati ya kuwa na nimekutana na leo amevaa kikubwa kabisa, unaweza kusema ni mheshimiwa fulani.
Bwana ya papa.
Vipi, unajisikiaje kuwa katika ufunguzi wa duka?
Hivi unajua interview zinachosha hizi.
Kwa kuwa ni kiongozi wa serikali, haturuhusiwi sana kuongea vitu vingi sana kwenye kamera.
Ndio.
Kwa hiyo naomba
Bwana waoga Mike, kuna watu inatosha. John malizia hapa na Chimami and Chibabi. Mmependeza?
Usalama wa taifa.
Chibabi.
Mnafunga. Chibaba Chibabi. Chibaba. Mnafunga.
Ya, tumefunga.
Mnafunga?
Ya, kama mimi hapa.
Unamuunga mkono huyo?
Mimi hapa nimefunga.
Mami anafunga.
Chibaba yuko kwenye Kwaresma, mimi niko kwenye Ramadhan.
Ah, kwa unafunga?
Ya, tunafunga.
Ah, mashallah.
Na hata sasa hivi hatuishi pamoja. Ndugu watazamaji, tuko hapa, tuko ndani ya Wema Sepetu TV. Na niko hapa na mmoja kati ya kiongozi mkubwa sana.
Habarini jamani, ndugu zangu, naitwa Mheshimiwa Nganyangongo Ngarangingo, kutokea kituo cha usalama wa taifa. Nimekuja hapa kula tu, sinunui chochote.
Yaani umetoka kiheshimiwa sana leo babe. Unajisikiaje kuvaa suti kama yaani kaunda?
Hata napokula ona nakula kiheshimiwa.
Amekula kaunda kapendeza sana, amevalishwa na JM, amevalishwa na JM JC Mudilo Collection.
Naam.
Anaitwa Papa.
Naam.
Naam. Naam, tuko hapa ndani ya Wema Sepetu TV na tuko hapa tumekutana na mmoja kati ya watu mashuhuri sana.
Avenue. Naam, tuko hapa tumekuja kwenye sherehe ya watu na tumekuja kula, na kama hivi mnavyoona tunakula na tumevalishwa. Asante kwa ndugu mwandishi. Kwani ameweka hivi?
Ndio, tunakuona umependeza sana, unavutia, yani uko vizuri.
Ukicheka kwa kweli? Ah, sijapenda.
Vile vile kama tunavyoenda huko ndani huko aingie, tunaenda huko juu.
Naam. Mbona mwenyewe vitu endelea na mbona wewe?
Hapana.
Maliza sasa.
Okay.
Sanjali na utani wa hapa na pale, Miss Tanzania wa 2006 pia aliweza kukutana na Aristote, mzee wa vikao. Yes, kwa ambao umekuwa ukifuatilia drama za masaa mtakumbuka kuna kipindi ambacho Wema Sepetu hakuwa vizuri kimaelewano na Aristote, na yote ni kwa sababu Aristote alimnanga na kudai kwamba Wema Sepetu kafuria kinomanoma na kwamba Wema Sepetu kwa hivi sasa hana chochote mjini, hana hata gari, yani anapanda daladala na issue kama hizo. Na of course Wema Sepetu alikasirika sana baada ya kuambiwa vile alivyoambiwa na Aristote, na akalia live kabisa kupitia mitandao ya kijamii Jambo ambalo lilipelekea story mob kwa social media, alafu vitu vingi sana vikasikika, huku watu wengi wakimtukana Aristote ambaye ilibidi mwisho wa siku aombe msamaha hadharani kabisa kwa sababu ya kitu ambacho alimfanyia Chimama ama Wema Sepetu ambaye ni kipenzi cha Watanzania wengi, na wengi wao wamekuwa hawatamani wala kupenda wa kumuona Wema Sepetu akiwa kwenye gumbwi ama tuseme dimbwi la mawazo, na imekuwa hivyo mara nyingi. Sometimes hii ya Wema kupendwa sana imekuwa ikiwafanya baadhi ya mastaa wamchukie kwa sababu anaona design fulani kama nyota kali sana. Lakini pia siku hizi wengi wamekuwa wakidai nyota imefifia, sio kama mwanzo Wema alivyokuwa na mnyota wake wa kutosha tu akiwakosha wengi ambao walikuwa wakimfuatilia. Lakini pia mnafahamu lately Wema Sepetu ametajwa kuwa mjamzito, na tunafahamu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo tunafahamu Wema Sepetu ni Muislamu japokuwa pia Chibaba wake ni Mkristo, na Wema amesema Chibaba yupo kwenye Kwaresma wakati yeye yupo kwenye mfungo wa Ramadhani, so kila mmoja saizi anaishi kwake kwa sababu ya kuheshimu taratibu za dini. Kwa watu ambao hawajaoana kuishi pamoja miezi kama hii inakuwa sio vizuri. Lakini all in all, wawili hao wameendelea kushaini na kuonyeshana mahaba licha ya kwamba time haiwaruhusu. Wamekutana kwa ajili ya mlo wa jioni kwenye uzinduzi wa collection mpya ya nguo za suti ambayo imefanywa na JM Collection. Ukiacha Wema Sepetu pamoja na Whozu kuipamba sherehe ya collection ya suti ya kwake JM, lakini pia wengine kibao walihudhuria kama Juma Lokole, Esma Platnumz, Haji Manara na wengine kadha wa kadha, na wakaipamba sherehe kinoma noma.
Kupata bahati ya kuwa na nimekutana na leo amevaa kikubwa kabisa, unaweza kusema ni mheshimiwa fulani.
Asante sana. Bwana papa.
Vipi, unajisikiaje kuwa katika ufunguzi?
Hivi unajua interview zinachosha hizi.
Kwa kuwa ni kiongozi wa serikali haturuhusiwi sana kuongea vitu vingi sana kwenye kamera.
Ndio.
Kwa hiyo
Bwana waoga wa mic. Kuna watu inatosha. Njoo nimalizie hapa na Chimami and Chibabi. Mmependeza?
Shukran.
Mnafunga. Chibaba Chibabi. Chibaba. Mnafunga.
Ya, tumefunga.
Mnafunga?
Ya, kama mimi
Unamuunga mkono huyu?
hapa nimefunga.
Mami anafunga.
Chibaba yuko kwenye Kwaresma, mimi niko kwenye Ramadhan.
Ah, kwa unafunga?
Ya Wema Sepetu TV, na tuko hapa tumekutana na mmoja kati ya watu mashuhuri sana.
Haya tena. Naam, tuko hapa tumekuja kwenye sherehe ya watu na tumekuja kula, na kama hivi mnavyoona tunakula na tumevalishwa. Asante kwa ndugu mwandishi. Kwani ameweka hivi?
Ndio, tunakuona umependeza sana, unavutia, yani uko vizuri.
Abane tu hapa mpaka nyuma bodaboda. Eh.
Ukicheka kwa kweli?
Ah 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 ah.
Ah, sijapenda.
Vile vile kama tunavyoenda huku abane huku aingie, tunaenda huku juu.
Naam. Ah. Mbona mwenyewe vitu endelea na.